Ni siri gani ambayo iko ndani ya kile ambacho Yesu ameweka kwa Boaz Danken? Kwa sababu kwenye Injili kinachopiga kelele zaidi ni kile kiko ndani ya Boaz Danken na sio Boaz mwenyewe, ni ile kazi ya Yesu ndani yake. Kuna siri gani hapo?
Nikiambiwa kuhusu siri hapo nakuja na shida kusema kitu cha kwanza ni kupambana na roho ya kiburi. Bado napambana na roho ya kiburi. Yaani mimi na fight, natamani nimfananie Yesu, bado sijanyenyekea vizuri. Kwa napambana kuwa mnyenyekevu zaidi. Ya, namuomba Mungu anisaidie kuwa mnyenyekevu. Sasa ile tamanio la kupambana ndo Mungu anakupa uwezesho, uwezesho wa kunyenyekea, uwezesho. Sababu Mungu hapendi kiburi. Biblia inasema Mungu huwapinga wenye kiburi, huwapa neema wenyenyekevu. Sasa Mungu kama anakupa, akikupinga Mungu duniani, ogopa kupingwa na Mungu duniani rafiki yako. Manake mazingira yote atakupinga. Lakini ukiwa mnyenyekevu, hata napambana, ni kupambana na kiburi, ya asili ya kiburi. Roho za asili zinazotokana na asili ya kiburi, ya pambana nazo, pambana nayo. Mungu nisaidie niwe mnyenyekevu na kumtaka Mungu kila dakika katika kila jambo nalolifanya. Lakini kitu kingine ambacho ni kizuri ambacho naweza nikamwambia mtu ni Mkristo tu wa kawaida kuishi wokovu, yaani kuishi maisha ya utauwa, ya utakatifu. Hicho ni kitu cha muhimu sana, kitawasaidia wengi sana na kitatusaidia wengi sana kama waimbaji, kama na watumishi wa Mungu yoyote yule. Sababu pia utumishi wa Mungu, uimbaji ni sawa kabisa na mwinjilisti, ni sawa kabisa na mwimbaji, kwa sababu madhabahu wanaosimama ni moja ile, ni moja ile. Sasa uimbaji ukijisahau kama mimi ni mwimbaji tu, natakiwa niwe bisho tu, yani niwe kawaida tu, niwe kawaida, yani siko spiritual sana, hiyo ndio shida inayotuumiza sana. Lakini ukiamua kwamba mimi ni mtumishi, kupitia mwimbaji wangu mtu kumbe anaweza akapona, mtu anaweza akafufuliwa, mfu anaweza akafufuliwa. Kumbe wacha nimtafute Mungu kwa nguvu. Alafu lingine kukaa sana na Mungu karibu kwenye maombi. Kukaa na Mungu kwenye maombi, Mungu anafanya mambo. Kujifungia, uwe na tabia ya kujifungia ndani. Tabia ya kujifungia ndani, uwe na uwezo wa kuongea na Mungu. Mara nyingine, siku nyingine unatafuta uongee na wanadamu, unaongea na Mungu tu. Kaa chumbani unaongea na Mungu tu. Kwa sababu kiukweli nyimbo hazipatikani kwenye maombi. Nyimbo zinapatikana kwenye mahusiano yako wewe na Mungu. Kiukweli yani vitu ambavyo vya kiungu vinatokana kwenye mahusiano yako wewe na Mungu. Ya mimi nadhani kwa hivyo vichache ambavyo kidogo kidogo vinaweza ni Mkristo, just a normal Christian. Ya normal Christian, ya mimi ni strong Christian, kwa sababu hamnaga normal Christian duniani, hamna Mkristo wa kawaida. Strong Christian, Mkristo mwenye nguvu anatakiwa afanye.
Amen.
Kwa sisi ni Wakristo wenye nguvu.
Kabisa.
Biblia inasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Sasa lazima upambane kuwa mnyenyekevu. Sababu ni upambano, sababu shetani na yeye kazi yake anapambana wewe na kiburi. Lakini na sisi lazima tupambane kupambana na shetani sisi wao wanyenyekevu. Amina.
Amen. Na miongoni mwa maneno mazuri ambayo Yesu alikupa kwenye wimbo wa Uinuliwe Juu, ni maneno gani ambayo hakika hautochoka, hautokinai kuyatamka kila saa kila saa?
Ya neno ambalo kila siku nalikumbuka, niseme ukweli, kwa Yesu inuliwe juu. Juzi kuna wimbo fulani Mungu amenipa, unasema mimi ni chombo tu, sina kitu kingine. Furaha yangu we Yesu uinuliwe. Mimi ni chombo tu, umenipa tu talanta niizalishe, nikuletee faida Mungu wangu. Nikakumbuka neno la Paulo alilosema, mimi ni mtumishi nisiye na faida. Nitafakari sana. Kumbe Mungu anapokuinua anachotaka wewe usiinuliwe. Yaani wewe watu wamuone Yesu, sio wakuone wewe. Yaani watu wanapokuongelea brother nani wanapokuongelea wanapomuongelea Boaz, wasiniongelee mimi, waongelee Yesu. Sasa Mungu anachokitaka nilivyogundua, nikasema kinachonifurahisha ni pale mwanzoni tu, ukiinuliwa juu. Kumbe Mungu anatakiwa ainuliwe juu tu kuliko kitu kingine.
Utawavuta wengi kwa. Kumbe mimi sina haja ya kutafuta sijui Facebook sana, sijui nini sana, kujipronounce sana. Cha muhimu mimi ni kazi kumtafuta yeye ili ainuliwe juu. Yaani sipambane na vitu vingi, nipambane na yeye ili ainuliwe juu. Yeye akiinuliwa juu, mataifa mengi sana yatamjua, mengi sana. Sasa furaha yangu kubwa sasa ile kale kabeti ka kwanza tu, mimi ndo furaha yangu, kwa sababu ndio wimbo ulianza vile. Ulianza vile vile kale kabeti ka kwanza ka ukiinuliwa juu utawavuta wengi kwa.